Kupatia nafasi ya kuchangia katika hoja iliyokuwa mezani. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia na mimi kupata nafasi hii, lakini nitaanza kuchangia katika swala la mazao mkakati ambayo unayaona hayamo ndani ya utekelezaji katika bajeti mzima ya mwaka huu. Zao la kwanza katika Tanzania ambalo linaingiza uchumi mkubwa ni zao la korosho. Lakini katika hili zao la korosho halimo kabisa kama ni zao ambalo linaweza kuletea uchumi wa nchi, wameliacha nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkulima analima anasafisha shamba, anapulizia dawa, lakini inapofikia kuuza anaanza kukwamishwa, anaambiwa ana kangomba. Nini maana ya kangomba? Ni vitu ambavyo vinajitokeza kuwakwamisha wafanyabiashara wasiweze kufanya biashara ya tasnia ya korosho. Kwenda kununua mchele Mbarali sio kangomba. Kwenda kununua mahindi Rukwa sio kangomba. Kwenda kununua chochote sio kangomba. Kangomba inaingia kwenye zao la korosho. Tujiulize swali. Je, huyo mwananchi aliyekuwa kijijini maporini, barabara hakuna, anaipelekaje korosho yake Liwale mjini? Mwananchi aliyekuwa na mtumbo kijijini anapelekaje korosho yake na mtumbo kijijini wakati hakuna barabara? Sasa iweje watu wengine wanapewa nafasi ya kuweza mazao yao yakayauza huria, lakini inapofika tasnia ya korosho tunaambiwa ni kangomba. Watu wameshindwa kufanya biashara zao safari hii, wamekwamishwa uchumi safari hii kwa ajili ya kangomba. Naomba serikali iangalie neno la kangomba ilifute kabisa, kwa vile kama wengine wanaweza kufanya biashara Tanzania mzima, haina haja ya kuiliweka neno la kangomba likawakwaza wananchi. Mwananchi amekaa mpiga miti anataka kuja Liwale, hana gari, hana usafiri, anapelekaje korosho yake? Naomba hili zao na hili neno la kangomba lifutwe kabisa, linaleta chuki na maudhi katika maeneo ya wakulima wa korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la korosho na mazao mengine mchanganyiko hayakutengenezea mfumo wa kibiashara ambao ungeweza kusaidia mazao yao yaweze kununuliwa. Wenzetu wa Rwanda wametengeneza one stop center kwa ajili ya manunuzi ya biashara zao, wameingiza katika World Trade Centers mbalimbali duniani. Leo sisi tunategemea mazao yote tupeleke Kenya au Uganda au Rwanda. Tujiulize, wataalamu wetu wanafanya kazi gani hapa Tanzania? Wanafanya nini kuhakikisha wanapromote mazao? Tanzania tuna mazao, lakini huwezi kuuza mazao yako mpaka yapeleke Rwanda. Kwanza tujiulize, tumezidiwa nini na Rwanda mpaka sisi tukashindwa kufanya vile? Pana mapungufu makubwa. Mimi nilikuwa na mjumbe mwenzangu alikuwa Mheshimiwa Kakunda, ninamfahamu, ana uwezo mkubwa sana. Pale unapoona kuna watendaji ambao huwezi kufanya nao kazi, bwana umhamishe au mtoe. Sasa hivi tunataka Tanzania yenye uwezo, yenye uchumi na utekelezaji katika masuala ya biashara na viwanda, hao ndio tutakwenda nao. Na unamuona Mheshimiwa Rais amesimama, ana uchungu, lakini je, unao watendaji wa kufanya nao kazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuja swala la balance of trade. Leo Tanzania tunasema tunataka uchumi wa viwanda. Watu wameanzisha viwanda. Leo kiwanda cha Dangote tunaagizia katika miradi mikubwa ya Stiegler's Gorge na miradi mikubwa ya SGR, mnaagizia cement Tanzania. Mlikaa nao chini mkasema, jamani, tutaongeza viwango vyako ili angalau sementi ya Dangote iende katika viwanda, iende katika uchumi wa nani wa maendeleo tunayofanya sasa hivi. Matokeo yake dola imepanda, kila kitu sasa hivi, na wahujumu wanapitia humo kuingiza sementi kutoka nje, nondo kutoka nje, vifaa vyote vya ujenzi vinatoka nje. Tutakwenda katika uchumi ambao hauna balance of trade. Tuna wafanya biashara wanaleta vinywaji, maji yanatoka China, juisi zinatoka China, kila kitu kinatoka nje. Bakhresa atafanya kazi gani? Uduzungu atafanya kazi gani? Tumefikia mahali, alafu pili wanapewa msamaha ya ushuru, wanapewa zero VAT. Matokeo yake atakwendaje mfanyabiashara wa ndani? Hivyo tunavyokwenda, ina maana tunapingana na mifumo na sheria ambazo zinawakwaza wafanyabiashara. Wafanyabiashara kila mmoja anafunga. Tuna mradi wa vyandarua uko Arusha, chandarua kinatoka China zero kibovu. Sasa huyu atauza chandarua bei gani? A to Z ameshakuja zaidi ya mara tano, anajiuliza zinaletwa chandarua mbovu, na Tanzania bado tuna malaria. Analeta chandarua ambacho kina dawa na kila kitu, anaambiwa wana hawasikilizwi tu. Tumefika mahali tunajiuliza, kweli tumetaka nchi yetu iendeleze? Mfumo tuliokuwa nao uko sahihi na uchumi wetu?
Tumejipanga kweli ama la? Manake kujipanga ni at least 10 years mbele, ili angalau tujue tunafanya 1 2 3. Matokeo yake hapa ile panaachwa, hapa ile panashikwa. Matokeo yake watu wamekaa desperate, hawajui wanafanya nini kibiashara. Imani yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tujipange, manake nikiangalia, nenda Temeke maduka yamefungwa, Kariakoo maduka yamefungwa, kila mahali maduka yamefungwa. Leo Watanzania wanakwenda kununua bidhaa Uganda, bandari iko Dar es Salaam. Ukichukulia mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda unalipa, nani Uganda unalipwa, lakini kwa nini anapata unafuu wa kwenda Rwanda? Pana kitu kimesimama hapa. Sasa nataka niorodheshe katika vitu ambavyo vinaikwamisha uchumi wa biashara na viwanda. Kwanza, TRA. TRA ni mwiba, mwiba, mwiba wa uchumi wa Tanzania. Watendaji wabovu ambao wako ndani ya TRA wamejigubika wimbi la TRA, wanaifanya nchi hii iyumbe. Mimi sitaki kusema ni wapi, waifumue TRA na uangalie mapungufu yako wapi. Manake leo unafungua kampuni, hujaanza kazi, wanakwambia nakudai, wanakusumbua na kesho wanakwambia nakufungia. Mwenye kiwanda anakuwa na kiwanda, anavurugu mara osha, pana regulatory board 47, atafanyaje kazi mtu kama huyu? Ina maana tumewakwaza wafanyabiashara wasitoke, matokeo yake tumebakia tumesimama mbele, hatuendi nyuma kutikisiki. Mtihani kabisa mimi nauona huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuja ajira ndani ya viwanda. Nilikuwa kamati ya PIC, tukatembelea kiwanda cha EPZ cha kutengeneza jeans. Unasema Tanzania tumeajiri watu 59,000 wameajiriwa kama vibarua. Wanachukuliwa kila baada ya miezi mitatu, baada ya pale anafukuzwa, inakuja bechi ya pili. Huwezi kuita ajira. Ajira ambayo analipwa mshahara mdogo kwa mwezi 100,000, na wanakimbia kwa atalipwa haki zake za msingi. Sasa nataka niangalie viwanda inaendana na matatizo ya ajira. Isiyo tunaleta viwanda lakini ajira tunaletea watu wa nje, na maeneo mengine kama unaenda unakuta wamejaa watu wa nje, sio wa Tanzania. Tulisimamie swala la viwanda vya ndani na ajira ya Watanzania ili kuweza kuleta tija na Watanzania hao wajione wako katika nchi yao.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Huku Mheshimiwa mwenyekiti. Kafu.
Mheshimiwa anayechangia endelea, yuko asimuone. Mheshimiwa Lulida, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejionea kiwanda cha Dangote kikiajiri watu kutoka nje 120 mpaka wafagiaji. Tunajiuliza watu wale wa Mtwara ambao tunasema tutapata opportunity ya kupata kazi na kupata ajira na kila kitu, mpaka mfagiaji anatoka kutoka nje. Tuna haja gani ya kuwa na Watanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanzisha viwanda, tunasikia leo tumeleta matrekta. Vijana hawa wadogo wadogo wanayemaliza darasa la 7 ilibidi wapelekwe VETA wakasomee hata ufundi mchundo iwasaidie, hata nani ikiharibika trekta atakuwa anaweza kufanya kazi. Na ndio walivyotoka China, walivyotoka Thailand na nchi mbalimbali. Lakini vijana wale wamekuwa wamekaa majumbani, wanacheza pool, wanakula madawa ya kulevya. Matokeo yake mfumo wa kibiashara uliotengenezwa katika kipindi kifupi umefanya nchi imedhoofika na imedorora. Baada ya kusema hapo, nasema asante sana na washukuru sana.
Tuendelee na Mheshimiwa.